Na aya imezungumza kwa waoaji hatua ya kwanza, basi lazima mtu aangalie vizuri hii aya inavyoanza, anaikuta imeanza na wake wawili. Tusiwe na ule ushamba wa ukoloni kwamba mtu akianza anaoa mke mmoja. Anaweza mtu akaoa adhuhuri mke mmoja na laasiri akaja akaoa mke mwingine kwa siku hiyo hiyo moja, na ikiwezekana, na zimepangwa ikawezekana umeanza adhuhuri mke mmoja, sawa, swala zitakuwa tano, lakini wake unaweza ukafanya wanne. Tuko pamoja? Mnaweza ukaona karaha na watu wakasema yeye umezidi tena, na kuna baadhi ya mashehe wanaweza kupiga kelele, maana si mtindo mzuri, maana yake sijui nini nini, kijamii sijui kinini, lakini kiharakati inakubalika. Adhuhuri mke mmoja, laasiri unaenda mke wa pili, magharibi mke wa tatu, isha unakwenda kumalizia mke wa nne. Takbir, Allahu akbar. Hiyo ndo hali. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, basi kwa hayo wale ambao wenye kupenda kheri washindane kwenye mambo ya kheri. Umeona wewe mumeo kaoa, zidisha vikorombwezo. Kama asili yako matendo mazuri, mume atakaa atakwenda, hamu ya kwanza tu ile mapapara tu yale, halafu namuona wewe ndo awali, wewe ndo umekuja, mbona unamfanyia vile vitu mpaka wewe hubabaiki, umetulia kama dereva wa ndege, huna wasiwasi. Yeye anakwenda akarudia, anakwenda, mwisho unamsikia wewe ndo awali mwenyewe, wewe ndo awali bwana, nikuache wewe, mimi nitakwenda wapi? Kwa sababu vile vitu vyako hujavitupa. Lakini ukianza kuchanganyikiwa tena kwa kuwa mume kaoa tena, huna udi, unalala na watoto kama bata.